Ya Tanzania BOT imeainisha kushuka kwa thamani ya dola ya Marekani katika kipindi cha miezi mitatu mfululizo kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu, ambapo mwezi Oktoba dola moja imeuzwa kwa shilingi 2721, Novemba imeuzwa 2640 na mwezi huu Disemba ni 2442. Wataalamu wa masuala ya uchumi na biashara wameainisha masuala mbalimbali ambayo yamesababisha bei ya dola kuteremka kwenye masoko ya fedha duniani.
Kwanza ni riba. Kule Marekani sasa hivi wameshusha riba, ile interest rate. Kwa hiyo ambayo imepelekea sasa yale makali ya dola kuweza kupungua kwa kiwango kikubwa. Na kule kupunguza kwa ile riba, ile interest rate, imepelekea pia baadhi ya wafanyabiashara au wawekezaji wakubwa kule Marekani wengine kuhamisha fedha kutoka Marekani na kupeleka sehemu nyingine ambako kuna riba kubwa kwa lengo la kupata faida zaidi. Ziko faida ambazo tunazipata kutokana na kushuka kwa dola huko. Kwanza inatusaidia hasa kwa wafanyabiashara kwenye kuagiza mizigo yao. Lakini la pili, linaendelea kuifanya fedha yetu ya ndani kuendelea kuwa imara.
Kwanza kipindi hiki cha miezi ya kuanzia Julai kuja mpaka Disemba ni kipindi cha kwetu tunakuwa tumeshavuna mazao ya kilimo, yale mazao makubwa kama korosho, ukiangalia tumbaku, tukiangalia hizi matunda na mboga mboga za majani ambazo zinakwenda katika mataifa mbalimbali ya Ulaya. Ni kipindi ambacho tunauza sana bidhaa za kilimo, kwa hiyo thamani ya dola huwa inaongezeka kipindi hiki. Na pia ni kipindi ambacho ni kizuri kwa utalii. Kwa hiyo kunakuwa na watalii wengi wanakuja nchini, wote wanaleta fedha za kigeni, kwa hiyo mzunguko unaongezeka. Hasa wafanyabiashara, kwamba ni kipindi sasa cha kutumia kuchangamkia hii fursa, kwamba sasa dola inaposhuka, maanake sasa tuingie kwenye uzalishaji, tukanunue bidhaa nyingi, kwa sababu hapo kwanza tulikuwa tuna kikwazo hicho. Lakini ni kipindi cha serikali yetu pia kuendelea kuimarisha zile sera za kifedha ambazo zinapelekea uhitaji wa dola usiwe mkubwa sana.
Kubadilika kwa utawala kutoka Biden kwenda kwa Trump, ambako wawekezaji wanakuwa hawana confidence na hali ya uchumi itakavyokuwa. Wanapokuwa hawana confidence na uchumi itakavyokuwa, ina maana wana uhitaji wa sarafu ya Marekani inapungua. Kama uhitaji ukipungua, basi thamani nayo inashuka.
Takribani asilimia 70 ya bidhaa za Tanzania huagizwa kutoka nje ya nchi. Nao wafanyabiashara wameeleza namna ambavyo wanaweza kutumia hali hiyo kama fursa.
Dola ikishuka, sisi kwa wafanyabiashara ni neema. Ikishuka sisi tunapata mzigo kwa bei poa, tunauza haraka, au ukiwa unasafiri inakuwa rahisi.
Ikishuka inatusaidia biashara inakuwa angalau unapata mzigo mkubwa zaidi, kwa sababu sisi tunategemea dola ikiwa chini, tukisafiri tutapata vitu kwa bei rahisi zaidi. Kwa hiyo ukienda dola ikiwa imepanda juu inakuwa kazi kwetu, kwa sababu ukija itabidi uuze vitu kwa bei ya juu.
Kabla ya kushuka kwa thamani ya dola, Tanzania imepitia changamoto ya upatikanaji wake ambayo kwa sasa imeimarika kutokana na jitihada mbalimbali zilizofanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.